Mbeya City ni timu sasa kwa sasa leo nafikiri iko juu yetu, hata kama tuliwashinda wangali juu yetu kwa ajili walipata pointi mapema sana, na mpaka sasa hautasema ile Mbeya City msimu na kuisha, inabidi tukubali kama wali improve, na pale kwa wanasimama sio bahati, kuna kazi ilifanyika, walifanya vizuri. Ingalao leo haikuwa, naona haikuwa siku yao juu kidogo, leo tuliwazidi toka mwanzo mpaka mwisho, naona hawakupata hata chance hata moja. Sijui naweza sema ni kwa nini, lakini ina maana naweza sema ni kushukuru tu Mwenyezi Mungu kwanza, kwa jambo lote la kushukuru Mwenyezi Mungu juu ni kusema mbinu ambayo tuliingia nayo tulifaulu nayo, na ndio maana tukapata matokeo. Ni kweli kuna kitu kikubwa anaongezea, ila mimi haswa na kana nasisitiza kutumia kama timu. Unaposhinda unashinda kama timu, unaposhinda unashinda kama timu. Makosa ya ubinafsi ya individual inaonekana wakati collectivity yote imeanguka, ndio individual inaweza onekana. Kwa hiyo naamini ni kweli kuna alipatia mchango mkubwa, na kweli tulikuwa na tatizo ya ubeki, lakini nikiwakumbusha tu kama mara nyingi tukianza game, tukianza goli tunakuwa na chance nyingi ya kushinda, lakini tatizo juu ya tulikuwa na hiyo lack ya defensive, sio ya defender, defensive, yes. Maana timu yote ya kushambulia na wa defender wamo ndani. Sasa unakutana hapo tunaruhusu na kila mtu kukimbia nyuma ya goli, ukikimbia mwenzako alishakutangulia inakuwa sio rahisi. Kitu leo ambaye tulikuwa na ball retention nzuri, na ndio nilikuwa sema tuwaweze au tukiweza kuwa na ball retention nzuri, space itapatikana tu, gap itapatikana, tutapata nafasi. Na kweli kitu ambaye tulifaulu na tukafunga goli mapema, basi ikiwa kama na wengine yakaendelea hivyo. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo jambo.
Ulimwanzisha leo Awesu Awesu. Amekupatia kile ulichodhamiria?
Ndio, kisha ukifunga ni lazima useme kila mtu alikupatia kile alikupa. Kwa kweli alikitupa. Juu hata na goli la kwanza alikitupa. Hata bila hivyo hata mechi zinakuisha, hizi mechi mbili zinaisha. Kila uingio wake alikuwa anatuleta, kuna kitu fulani kilikuwa anatupatia pale. Unaona tofauti alikuwa anaingiza, alikuwa analeta nguvu. Kwa hiyo namshukuru pia, nashukuru na wengine kuona tulipata ushindi. Asante.